Agizo kwa watendaji wakurugenzi wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Serikali imefanya kazi kubwa sana kujenga masoko mazuri. Kinondoni tuna masoko mazuri, Temeke kuna masoko mazuri ambayo yamekamilika, na sehemu nyingine tunaendelea. Haya masoko sio mapambo. Masoko yote yaliyokamilika tuhakikishe yanaanza kutumika mara moja. Unapokuwa umemaliza soko, tumelijenga kwa gharama kubwa, halitumiki, zile pesa zingeweza kwenda kufanya shughuli nyingine. Nia bado ni kwamba tujenge masoko haya, wafanyabiashara hawa wa kwetu wapate maeneo mazuri ya kufanyia biashara, lakini na wananchi vile vile wapate huduma karibu katika maeneo mazuri, maeneo salama. Na tunafahamu masoko haya yanaingiza mapato. Lazima, kwa sababu masoko haya yamejengwa na serikali kwa kodi za wananchi, lazima yajiendeshe na yanakuwa vyanzo vya mapato. Masoko haya tusiyafanye kama ni ya taasisi binafsi. Hata viwango tunavyoweka lazima ndio viwe viwango ambavyo vitaweza kurudisha gharama na kufanya kwamba masoko yaweze kujiendesha na tuweze kuongeza uwekezaji zaidi katika maeneo mengine, lakini tuweke bei ambazo kwa kweli wananchi, kama tulivyokuwa ilivyo nia ya serikali na nia ya Mheshimiwa Rais kuwasaidia wananchi, basi hata gharama zake, kodi za pango ziwe ni kodi ambazo wananchi wetu wanaweza wakazimudu. Tuangalie vizuri sana, tusiweke bei kubwa sasa hata wale ambao wamedhamiriwa wakashindwa kufanya biashara katika masoko haya. Nia ya serikali ni kuwasaidia wananchi wanyonge, na hata gharama za uendeshaji tutakazoweka hapa, gharama za kupanga mapango haya ziwe ni gharama ambazo zinaeleweka. Wakurugenzi wa manispaa za Dar es Salaam, Dar es Salaam ni mkoa mmoja. Mazingira ya Dar es Salaam ni tofauti na mikoa mingine. Kinondoni iko hapa, Temeke jirani, Ilala jirani, Kigamboni na Ubungo jirani. Mnapoweka bei zenu, basi tuwe na utaratibu maalum wa kuhakikisha kwamba manispaa zote, sio hapa unaweka shilingi 10, jirani hapa shilingi 40, mtaleta matatizo. Mazingira ya biashara, mazingira ya kiuchumi ya maeneo yalipo masoko yetu kwa mkoa hayatofautiani sana. Kwa hiyo hatutarajii tuwe na kupishana sana kwa kodi za pango, kwa sababu kimsingi ni mazingira na gharama na aina ya wananchi wetu na hali ya kiuchumi inashabihiana sana. Tufanye kazi kwa pamoja, sio kila mtu anaamka anapanga anavyopanga yeye. Hapana. Ituondolee kero, lakini kubwa tuzingatie kwamba lazima wananchi waweze kutumia masoko haya kwa kufanya biashara zao. Mwisho, tuyaone hivi wakati wote, yaendelee kupendeza kama yanavyopendeza. Kwa wale ambao wanadhani Mheshimiwa Rais anaposema kwamba Tanzania itakuwa kama Ulaya, waje hapa, wapite katika maeneo haya, waone nini kimefanyika.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.